Karibu mtazamaji wangu katika kipindi cha leo. Leo ningependa tuweze kuangazia jambo ambalo ni muhimu. Nimewasikia watu mara kadhaa wakisema kwamba wamemuomba Mungu na hawaoni kana kwamba maombi yao yamefika. Na hata wengine wanauliza tutaomba namna gani ili tupate kuweza kusikika. Swali hili si ngeni, hata wakati Mwokozi alipokuwa hapa duniani, ukisoma katika kitabu cha Luka 11 mstari wa kwanza na wa pili. Alipomaliza kuomba, mmoja kati ya baadhi ya wanafunzi wake walimuendea na wakamwambia, Rabii, tufunze kuomba kama vile Yohana anavyofunza wanafunzi wake kuomba. Masihi aliweza kuwafunza wanafunzi wake jinsi ya kuomba. Aliwapa muongozo ya jinsi inavyostahili wapate kuweza kuomba. Kwa hivyo leo ningependa tuangalie mambo manne ambayo ni muhimu, yanafaa yakuwe katika maombi yako ya siku kwa siku unapomwelekezea Elohim aishie kule juu mbinguni. Na Elohim aishie mbinguni atakujaza na ataweza kusikia maombi yako. Kwa hivyo karibu tuangalie mambo manne muhimu katika maombi. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana, sehemu muhimu ambayo inafaa iwe katika maombi yetu ni kumpa Elohim utukufu. Wakati unapomwendea Elohim kuweza kumuomba, kumbuka kumpa yeye utukufu. Katika kitabu cha Mhubiri 5 mstari wa kwanza na wa pili, neno huwa linasema ya kwamba jitunze mguu wako uendapo nyumbani mwa Mungu. Wakati anaposema ya kwamba jitunze mguu wako, sio kumaanisha ya kwamba mtu aende nyumbani mwa Mungu ama nyumbani mwa Elohim akiwa miguu yake kuna kitu ameweka ama hapana. Kuna ile heshima, kuna ule utukufu, kuna ile kujisitiri, kuna kule kunyenyekea ambao kuna stahili wakati unapomwendea Elohim. Kwa hivyo wakati unapoenda kumuomba Elohim, jambo moja ambalo ni muhimu katika iwe sehemu ya maombi yako ni kumpa yeye utukufu, kumunyenyekea yeye. Unapoenda mbele zake, enda ukiwa umemunyenyekea na kumpa utukufu wote. Ndiposa Mwokozi wakati alipokuwa akifundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba, ukisoma katika Mathayo 6 mstari wa 9, aliwaambia, basi salini hivi: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo Mwokozi anawafunza wanafunzi wake jinsi ya kuomba. Anatanguliza kuwaonyesha inafaa wapee Elohim utukufu. Maana wanasema Baba yetu aliye mbinguni. Wametambua kwamba Elohim yuko juu mbinguni. Na kukua mbinguni ni kumaanisha kwamba yeye ndiyo amekalia mambo haya yote yaliyoko duniani na yaliyoko kule juu mbinguni. Kukua mbinguni ni kumaanisha kwamba yeye ndiyo mkuu wa vyote tunavyoviona na tusivyoviona. Kukua mbinguni ni kumaanisha kwamba vyote vi mikononi mwake. Ana uwezo wa jambo lolote, maana vi mikononi mwake. Kwa hivyo tunaenda mbele zake kwa kunyenyekea, maana vyote vi mikononi mwake. Baba yetu uliye mbinguni. Kisha anaendelea kuambia jina lako litukuzwe. Wanampa utukufu, wanatukuza jina lake kuu, maana jina lake ndilo kuu kuliko majina yote ya wote walioko hapa duniani na hata vilivyoko kule juu mbinguni. Kwa hivyo sehemu moja ambayo ni muhimu sana katika maombi yako ni kumpa Elohim utukufu anaouhitaji. Hiyo ni sehemu moja. Kuna mifano mingi ambayo ningeweza kupeana ya jinsi walivyo wanadamu walivyomwendea yeye kwa kumpa utukufu kwanza, ndiposa wakaweza kupeleka mambo yao kwake. Kwa hivyo sehemu moja muhimu zaidi katika maombi ni kumpa Elohim utukufu. Jambo la pili ambalo linafaa liwe katika maombi ya mtu ambaye anamwendea Elohim, sehemu nyingine ya pili ya maombi ya mtu ambaye anamwendea Elohim ni kutubu. Unapomwendea Elohim, enda ukiwa na moyo wa kutubu. Enda ukiwa tayari kumwomba msamaha kwa yale ambayo umemtendea kwa kujua na pasipo kujua. Kuna mambo mengi ambayo sisi humtendea Elohim kinyume. Tunaenda kinyume cha amri na maagizo yake mara kwa mara. Kwa hivyo unapomwendea, usiende kana kwamba wewe ni mtakatifu zaidi. Nenda kwake kwa kunyenyekea, ukijua kwamba kuna dhambi ambazo huenda umezitenda pasipo kujua na zingine ulizitenda ukijua.
Enda kwake ili upate kuweza kusamehewa dhambi hizo. Ukisoma katika kitabu cha Luka 11 mstari wa 4, Mwokozi anapofunza wanafunzi wake kuomba, anawaambia sehemu nyingine baada ya kumpa Elohim utukufu, wanakuja anawaambia waombe kwamba utusamehe makosa yetu. Kwa hivyo wanakiri ya kwamba wao ni wakosaji na wanaenda mbele zake ili apate kuweza kuwasamehe. Utusamehe makosa yetu. Jambo hili halikuanza na Mwokozi. Ukisoma katika Danieli 9 mstari wa 3 ukiteremka chini, utamwona Danieli jinsi alivyotubu na kukiri dhambi zake mwenyewe na hata dhambi za jamaa yake Israeli kwa jumla mbele za Elohim ili apate kuweza kusamehewa na maombi yake apate kuweza kukubalika mbele za Elohim. Pia si hapo tu, kuna mifano mingi katika Zaburi 51 uanzie mstari wa 4 ukiteremka chini. Utaona Daudi anakiri na kutubu makosa yake ambayo ametenda mbele za Elohim. Kwa hivyo unapoenda mbele za Elohim katika maombi, kumbuka ya kwamba kuna mambo huenda umemtenda Elohim kinyume. Mambo hayo yanatenganisha, yanakosesha uhusiano wako wewe na yeye. Kwa hivyo tangulia kukiri ya kwamba kuna mambo ambayo umemkosa na unamuomba apate kuweza kukusamehe. Utusamehe makosa yetu ni jambo muhimu sana katika maombi ya mteule. Jambo la tatu ambalo ni muhimu katika maombi ya mteule ni kuachilia wale ambao umewafunga. Katika shughuli zetu za siku kwa siku, katika kupitapita kwetu, kuna baadhi ya watu huwa tunakosana nao, kuna baadhi ya watu huwa unawabeba katika moyo wako. Unapoenda mbele za Elohim, hakikisha ya kwamba watu hawa umewaachilia huru. Wafungue, wasiwe mzigo ambao unabebana nao unapomwendea Elohim kwa maombi. Watu hawa waachilie huru. Unaposoma katika kitabu cha Luka 19 mstari wa 8, kuna hadithi tunapewa hapo, kisa kilichofanyika wakati Mwokozi alipokuwa akipita. Ndugu fulani mfupi zaidi ambaye alikuwa ni Farisayo na alikuwa mtoza ushuru, ndugu huyu akapanda juu ya mti. Mwokozi akamuita akamwambia, Zakayo, shuka, maana wokovu umefika nyumbani mwako. Walipoenda paka kwake nyumbani, kuna jambo Zakayo alisema na akafanya, mstari wa 8, kwamba Zakayo alirejesha wale wote ambao Zakayo alikuwa amewanyang'anya mali zao, Zakayo aliwarudishia. Na wale wote ambao walikuwa maskini na wahitaji, Zakayo alitoa nusu ya mali yake ili apate kuweza kuwapea maskini na wahitaji. Jambo ambalo Zakayo alikuwa analifanya, alikuwa anawafungua, anawatoa ndani ya roho yake, na pia nao wamtoe ndani ya roho, wasimbebe na pia naye asiwabebe. Kwa hivyo unapomwendea Elohim kwa maombi, sehemu moja muhimu katika maombi yako, tangulia kufungua wale ambao ulikuwa umewafunga. Waachilie huru, acha kubeba ndugu yako, acha kubeba dada yako. Wacha akuwe huru, nawe uende mbele za Mungu ili apate kuweza kukusikia na apate kuweza kujibu maombi yako. Ndiyo maana katika 12, Mathayo 6 mstari wa 12, Mwokozi anawaambia wanafunzi akisema hivi, utusamehe madeni yetu kama sisi nasi tunavyowasamehe wadeni wetu. Kwa hivyo maombi yetu yamewekwa, moja kati ya vipengele ambavyo maombi yetu yamebebwa kwayo ni kipengele ya kwamba wale ambao wametubeba sisi inafaa tuwaachilie, na pia nao watuachilie ikiwa wanamwamini Mwokozi. Kwa hivyo tunaachiliana. Yeye mimi naachilia wote ambao nimebeba, na yule mwingine naye pia aachilie wote ambao wamebeba, ili tunapoenda mbele zake maombi yetu yapate kuweza kuwa ya kukubalika na hata kuweza kusikika. Hiyo ni jambo la tatu muhimu, kipengele katika maombi ya muamini. Kipengele kingine cha nne ambacho ni muhimu sana, kuna vipengele vingi, nimechagua tu vipengele vinne peke yake, ni kipengele cha shukurani. Mara nyingi tunapoenda mbele za Mungu kumuomba, watu huwa hawaoni yale ambayo amewatenda. Umetendwa mambo mengi mazuri makubwa sana na yule aliyekuumba. Si lazima ungekuwa hai kufikia wakati huu. Si lazima ungekuwa na afya kufikia wakati huu. Hiyo ni rehema zake amekutenda. Lakini mara nyingi tunaenda mbele zake tukihitaji mengi, na haya machache ambayo ametutenda hatuyaoni. Kwa hivyo angalia Tazama yale machache ambayo umeyaona, ambayo Mungu amekutenda. Mshukuru kwa hayo machache. Utakapopokea hayo machache na kuridhika nayo na kumshukuru kwa hayo machache, basi naye atakukirimia mengi kulingana na vile unavyoomba. Katika Waebrania 13 mstari wa 15 anasema ya kwamba inafaa tushukuru, inastahili upate kuweza kumpa shukurani. Dhabihu ya shukurani itoke katika mdomo wako. Isiwe tu ni kilio, isiwe tu ni malilio, isiwe tu ni nahitaji hiki, ninataka hiki. Hapana, nenda mbele zake upokee kile kidogo ambacho amekupa, mshukuru kwa hicho kidogo, na ukuwe na imani ya kwamba hata kile kingi atakupa. Maana katika 11 mstari wa 6 wa Ibrania anasema ya kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Hata ufanye mambo haya manne na hauna imani ndani yako, hauna imani kwa yule ambaye unaenda mbele zake, basi kupokea inakuwa ngumu sana. Nenda mbele zake ukiwa na imani ya kwamba kila amwendeaye Elohim lazima aamini kwamba yeye yupo. Kwa hivyo lazima uamini Elohim yupo. Usiende kumuomba na hali ndani yako uko na shaka, je, yuko ama hayuko? Lazima uamini kwamba yeye yupo, na lazima uamini kwamba yeye huwapa thawabu wale wamuendeao ama wale wamtafutao. Imani, akasema mstari wa kwanza hiyo wa Ibrania 11 ya kwamba ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hivyo unaenda mbele zake ukijua kile ambacho umekipeleka mbele zake, Elohim amekusikia na atakutimizia, na ikiwa hatatenda basi atatenda kulingana na mapenzi yake. Katika kutenda hivyo, maombi yako yataweza kukubalika. Sawa na vile mwanafunzi alivyomuuliza Yeshua, Baba tufundishe kuomba, ama Bwana tufundishe kuomba. Nawe pia najua jambo hilo labda huenda limekuwa likikusumbua. Ukitenda hayo manne pamoja na hayo mengine, Elohim wetu atakujazi na atazidi kukuzidishia kulingana na vile utajiri wake ulivyo katika Masihi Yeshua. Barikiwa sana na utendewe mema.